Makusudi, makusudi, kuendesha bila helmet, kuendesha kwa spidi kubwa,
Makusudi,
kuendesha kumbe kunywa visungula,
makusudi,
kuendesha kibabe,
makusudi,
kuendesha kwenye taa nyekundu.
ndiyo makusudi, makusudi.
Makusudi, makusudi. Basi mimi mkiwa mmesimama hivyo hivyo, najua nyie ni makamanda wakubwa. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana Apostle pamoja na Arise and Shine kwa ujumla wake kwa kazi nzuri sana ambayo unaifanya. Hebu tumpigie makofi mengi sana Apostle Mwamposa. Na kwa dhati kabisa, kwa yoyote ambaye ni muumini wa Arise and Shine na kwa yoyote ambaye leo amevaa jezi iliyoandikwa Arise and Shine, nisikilizeni maneno yangu mafupi sana, alafu mtaendelea na kazi zenu. Katika maisha yangu yote sikuwahi kujua kwamba watumishi wa Mungu huwa wanapigwa vita, na sikuwahi kujua kwamba wakati fulani vita ile huwa inaweza kutokea ndani huko huko. Muda mfupi uliopita nilikuta mpaka magazeti yanaandika kuizonga vita. Nikajiuliza maswali madogo sana. Mkuu wa mkoa, nimekuja na V8 hii hapa. Mimi mkuu wa mkoa nikiendesha V8 sio nongwa. Apostle akiendesha V8 nongwa. Mimi mkuu wa mkoa nikiishi kwenye gorofa sio nongwa. Apostle akiishi kwenye gorofa nongwa. Mimi mkuu wa mkoa nikipanda ndege kwenda Ulaya sio nongwa. Apostle akipanda ndege kwenda Ulaya nongwa. Waumini wakitoa sadaka kwenye makanisa yetu yote sio nongwa. Waumini wakitoa sadaka Shine and Arise au Rise and Shine nongwa. Waumini wa Shine and Arise wakimsikiliza Apostle Mwamposa akawaambia pokea baraka nongwa. Lakini sisi tukiambiwa na wachungaji wetu huko kwetu tuliko sio nongwa. Ukija pale kwetu kanisani huwa lazima tupate maji ya baraka, tunapiga, tunachovya, tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sio nongwa. Tukija hapa tukapewa maji ya baraka, nongwa. Sasa nikisema nongwa nongwa, nasema nongwa. Nongwa nongwa.
Nongwa.
Lakini hoja yangu ya msingi ni nini? Wote mliofika hapa mjue kabisa kwamba mpo kwenye mnyororo, mpo kwenye mnyororo. Hii unayoiona umevaa jezi, yupo muumini aliyeamini neno la Mungu akasema namtolea Bwana sadaka. Shine and Arise chini ya Apostle Mwamposa wakasema namna ya kuinjilisha, kupeleka habari ya Mungu kwa watu, sio lazima wote wakusanyane kanisani. Wapo wanaoamini Mungu kupitia kusikiliza wimbo. Wapo wanaomwamini Mungu kusikiliza kwa kuona mpira, kwa kucheza. Wapo wanaomwamini Mungu kwa kuona matendo fulani yanayofanyika ni mabaya. Apostle akasema tukaguse na makundi mengine ambayo inawezekana wakati fulani hayapati nafasi kubwa sana ya kuweza kushiriki katika vipindi na katika ibada mbalimbali zilizoko hapa Shine and Arise. Pigeni makofi sana. Kwa hiyo nongwa zinazoendelea katika ulimwengu mjue kabisa kwamba ni nongwa za shetani, na nongwa ya shetani amfanyia Apostle Mwamposa, anaifanya mbele ya macho ya Mungu na atajibiwa na Mungu mwenyewe. Hata hapa palikuwa pana nongwa hapa mahali ambapo Apostle anatumia kuhubiri neno la Mungu, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema Arise and Shine iendelee kupekasi. Na ndio maana tunasema mnapoingia kanisani, mnapoingia kwenye madhabahu, unapojiombea, unapoomba kwa ajili ya mafanikio yako, ombeeni pia mamlaka za serikali, kwa sababu ikiingia mamlaka isiyomtukuza Mungu hapa inaweza kupafanya pote pakawa kitu kingine, ikawa kama sehemu ya uvurugaji wa nguvu ya Mungu iliyoko hapa, ambayo haiwezi kuvurugwa hata kidogo. Ndio maana nasema tumuombee sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mapenzi yake, kwa viongozi wa dini, kwamba wana nafasi na mchango mkubwa wa kuweza kubadilisha watu na vijana kama ninyi mlioko hapa.
Na jambo la mwisho, ninyi hapa leo mpo kwenye mazoezi. Moja, kama alivyosema Mheshimiwa DC, lakini mbili, mnafanya mazoezi ili muishinde zawadi. Mnacheza ili mshinde zawadi. Mara nyingi michezo mizuri huwa inajengwa na vijana wenye nidhamu, wenye hofu ya Mungu.
Yes.
Siku mbili zilizopita, Apostle, kuna kijana alikodiwa na pikipiki mitaa Kibaha pale, akafungwa mikono na miguu, akapigwa, wakamsukumiza kwenye makorongo huko.
Yes.
Amekaa karibu siku mbili, damu imevilia, wakaja kumuona kwenye korongo akiwa hai, lakini ile mikono na miguu ilikuwa ni ya kukata. Sasa leo mmekutanishwa kwa ajili ya michezo, lakini ndani yake mmekutanishwa ili muione sura ya Mungu, na ndani yake mmekutanishwa ili unapopakia abiria upate nguvu ya Roho Mtakatifu akuongoze kwamba huyu ni adui, huyu si adui.
Yes. Yes.
Kwa jicho lako huwezi kuona, kwa jicho lako huwezi kuona. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye sumu ya shetani.
Yeah.
Wanasema Holy Spirit is a toxic to the devil. Roho Mtakatifu ni sumu kwa nani?
Kwa shetani.
Kwa shetani. Kwa hiyo hayo yote huwezi kuyaona mpaka uwe umepakwa mafuta.
Yeah.
Lakini hapa mtume akikuombea akakubariki kwa mafuta, nongwa. Lakini sisi kule tukibatizwa na ubatizo wetu wa kupakwa mafuta kwenye paji la uso hakuna shida. Nongwa hii msiisikilize. Hizi nongwa waachieni wenyewe.
Yes.
Nongwa waachieni. Niwaulize swala mwisho, nani amenunua hiyo jezi aliyovaa? Nani amenunua? Nani amenunua mpira? Nani wewe umetoa hela? Nani ametoa hela amehonga kujiunga hapa leo? Yupo aliyehonga? Basi ni kwa wale wenye mapenzi mema walioiweka sadaka yao kwenye madhabahu, leo inageuzwa sadaka ile kuja kutibu roho za huko pembeni mitaani, ili tuendelee kupata kizazi imara kinachoweza kusimama kulitetea taifa lao.
Amen.
Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Arise.
And shine.
Asanteni sana.
Amen. Mungu akubariki.
Makofi mengi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Amen.
Bado sijasikia makofi tena kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Umeona vizuri sana.